Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, channel Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika maeneo haya adhimu kabisa, tukiwa na mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Lengo kubwa ni kukuletea jambo adhimu sana, na leo kuna jambo inaitwa ngumu kumeza. Katika utaratibu huu wa ngumu kumeza ya leo, insha Allah tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan tutapata kustafidi mambo yaliyokuwa bora kabisa, na wewe ndugu mtazamaji kuwa makini kabisa katika hii ya leo ngumu kumeza, ili uweze kupata mambo yaliyokuwa mujarabu kabisa biidhnillahi alkarim. Lakini awali ya yote, kabla ya kuanza jambo lolote lile, naomba tumsalimie Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo, insha Allah tutajua hii ngumu kumeza ya leo ni nini inatujia muda huu hivi punde biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tumetoka katika usiku wa Lailatul Qadr.
Naam. Allahu akbar.
Tunashukuru sana na dua tuliyofanya, tunamwomba Allah atupokelee dua yetu na atupe mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Allahumma amin. Amin.
Wenye kutaka dua mustajaba, siku hizi mbili zimebaki, tushiriki kwa pamoja, kheri itapatikana.
Amina insha Allah. Unaitaka mafanikio makubwa, tushiriki katika hizi siku mbili zilizobaki, ukimwomba Allah ya kwako yataweza kwenda kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kuna jambo kubwa sana ambalo leo ndani ya ngumu kumeza lazima ili tuliweze kuwapa watu faida kubwa, ili na wao waondoke katika unyonge, wapate faida kubwa.
Yalla yalla. Sahih.
Mnamo miaka kadhaa iliyopita nyuma, katika ardhi ya Kigoma tulikuwa tukiona baadhi ya matabibu au watabibu wengi wakifanya shughuli zao za utabibu, mambo yalikuwa najipa hapo kwa papo, na katika mambo hayo walikuwa wakiyafanya, majibu watu walikuwa wanaridhika nayo, na hatimaye mambo yalikuwa yanaenda mazuri.
Sahih.
Kwa mfano, kuna baadhi ya ndugu yangu mmoja aliweza kwenda kwa tabibu, yeye aliwahi kudhulumiwa nyumba yake, na baada ya kudhulumiwa nyumba yake, kila kienda huku kwa mahakimu aweze kumsaidia, mambo yakawa yanachengeshwa huku na huku, lakini akaenda kwa tabibu.
Sahih.
Alipofika kwa tabibu, moja kwa moja akaenda akamueleza jambo lake, akamwambia basi hiyo ni kazi ndogo sana.
Sahih.
Na kazi hiyo alienda kufanya, basi yule mtu katika ile nyumba aliyochukua, na akaona kamaliza serikali, kamaliza kila kitu, basi mauzauza mle ndani alikuwa ni mengi sana.
Sahih.
Alikuwa akilala usiku anahisi kuna watu wanampigia kelele, alikuwa akilala usiku anahisi kuna watu wanamtandika makofi, alikuwa akilala usiku muda mwingine hata akitembea tu anahisi kama kuna watu wanamfuata nyuma nyuma, mpaka ile nyumba akaweza kukimbia. Sasa hapa kwako Dr. Sheikh Yusuf Diwan, naomba nikuulize swali katika jambo hili adhimu kabisa ngumu kumeza.
Yalla.
Kuna watu mpaka sasa tunaona wana mashamba, wana magari, wana viwanja, wana majumba, lakini nao pia walidhulumiwa na mpaka sasa hawajaweza kupata mafanikio katika zile haki zao.
Sahih. Haki zao. Sahih.
Je, katika hili jambo tunawasaidiaje ili na wao pia waweze kunufaika na mambo yao?
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, pamewahi kutokea mkasa wakati wa Bwana Mtume Muhammad.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kuna mtu mmoja ambaye Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa amepewa zawadi.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Ndio.
Lakini baada ya kupewa zawadi, kuna mtu mmoja mwenye nguvu sana, ana pawa nyingi, yeye akawa anataka kudhulumu ile zawadi aliyopewa Bwana Mtume Muhammadin.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa wakati akifanya hiwar, mahojiano na Bwana Mtume Muhammad, yeye akawa anaona katika mabega ya Bwana Mtume kuna simba wawili tena wanataka kumshambulia.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahu akbar.
Akaona isiwe tabu, nitauawa hapa kutokana na hawa simba ninaowaona. Jamani, haki yake hii hapa.
Hii hapa. Allahu akbar.
Akarejesha katika hali za namna hiyo.
Naam.
Sasa kuna baadhi ya watu, al-akhi Sheikh Ahmad, ili waweze kurejesha haki ya mtu lazima wapate misukosuko, ndipo wataweza kurejesha.
Naam doktor.
Lakini hivi hivi hawezi kurejesha haki ya mtu katika hali ya aina moja au nyingine.
Hakika.
Mimi nitatoa njia nyepesi sana katika siku ya leo na kwa muda mfupi sana, kwa mtu ambaye anataka haki yake iweze kupatikana, Lakini kadhalika kwa yule mtu ambaye aliyosema sintatoa kukupa wewe haki yako, basi insha Allah hili limekwisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Naam doktor.
Limekwishaje? Sikiliza bwana mkubwa huyu ambaye ni Saini, bwana mkubwa Albuni qaddasallahu sirra.
Sirra.
Bwana mkubwa huyu yeye anasema idha aradta taslita ad-daribi ala dhalimin faktubil khatama ala uzmati kalbin au shay'in min athari al-gharimi wabakhir bibukhuri al-yawmi au wabakhir yani birishi alkalbi insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wa'azzim bilqismi alayhi 7 marrat wahruquhu fa innahu takunu dhalik.
Tayib. Mashaallah.
Bwana mkubwa huyu anasema idha aradta taslita dharibi, pindi ambapo utapotaka kumsalitisha mtu ambaye aliyekudhulumu, awepo kiumbe rasmi anayemtandika bakora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika.
Kila anapotembea anakula bakora, rudisha haki ya watu. Yani anasikia sauti inamwambia na bakora anakula, rudisha haki ya fulani, rudisha haki ya fulani. Ukitaka hili tendo liweze kufanyika, faktubil khatama, inatakiwa uandike khatam. Khatam ni nini? Hizi ni lugha za kimaarifa, ni lugha za kitaalamu, ni lugha za kiujuzi katika watu wa fani hii. Kwa mtu asiyokuwa wa fani hii, alkhatama yeye atatafsiri andika pete. Unaona kazi. Kwa hiyo kila watu wana lugha zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Lugha zao hakika. Wa ta'ala.
Kwa hiyo hii alkhatam ni lugha ya kitib.
Naam.
Ni nini? Ndio nataka nielekeze hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Inatakiwa uandike hiyo khatam. Wapi uandike khatam? Ala udhmati kalbin, katika mfupa wa mbwa mweusi.
Allahu akbar.
Lazima umwandae kwanza mbwa mweusi, kisha baada ya hapo uweze kupata ule mfupa wake wa mbwa mweusi.
Mweusi.
Tunachotaka ni huyu dhalim awe ni mtu anakula bakora na sauti zinamwambia rudisha haki ya watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kuna ndugu yetu katika ardhi ya Qatar alidhulumiwa fedha yake nyingi sana, na ikawa yule mtu ambaye aliyemdhulumu anamwambia wewe, mimi kukulipa sahau katika maisha yako. Basi katika kupita pita huku na kule, kuna mtu akampa mawasiliano yetu, akaja tukaonana naye, tukamwambia insha Allah inawezekana.
Naam.
Akasema lakini mimi muda wangu ni siku moja tu. Tukamwambia insha Allah wewe tuonane, kamilisha yanayohitajika, wewe ondoka zako, tuachie kazi, sisi tunafanya kazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Wa ta'ala. Naam.
Yule bwana akawa amefanya katika utaratibu huo. Baada ya hapo yule bwana kaondoka zake, sisi tukafanya majambo haya, katafutwa kalbun aswad, mbwa mweusi, pakatafutwa mfupa wa mbwa mweusi, insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hizi ndio power namna zilivyo.
Tayib. Mweusi.
Basi pakafanywa majambo. Imefika siku ya 12, yule bwana anamfuata mbio yule ambaye anayemdai, anamwambia bana, mimi nimekuja, lakini ujio wangu bana, mimi sina raha, sina furaha. Kuna mtu ananambia masikioni mwangu lipa deni na ninakula bakora, silali kwa raha, silali kwa amani, sina furaha mimi.
Allahu akbar.
Kwa hiyo ndugu yangu, nakuomba na kulipa fedha zako, shika hii hapa nusu ya zile fedha zako, lakini baada ya hapo naomba nipe kama miezi miwili kwa msamaha wako ndugu yangu, najua inawezekana ukawa umepita pita mahala, kwa msamaha wako naomba nipe angalau miezi miwili, nitamaliza hiyo nusu ya pili iliyobakia.
Hakika.
Ile bwana akanipigia simu kabla hajapokea, akasema shekhe, amenijia huyu bwana na ninaye hapa, ananambia ameniletea fedha yangu nusu nzima. Je, unanambiaje? Nikamwambia ruksa, pokea shekhe, fedha haiachwi, pokea hiyo iliyopo, alafu ile iliyobakia inshallah atatoa katika hiyo miezi miwili aliyosema inshallah.
Hakika.
Basi alhamdulillah, yule bwana akapokea, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nikapata neema za yule bwana.
Mashaallah.
Baada ya kupokea alhamdulillah, na mimi nikala angalau kwenye dola 6,000 7,000 nimekula alhamdulillah.
Allahu akbar.
Allah amjalie kila la kheri na inshallah.
Allahumma amin.
Baada ya mwezi wa pili yule bwana akaja akamaliza haki yake, mambo yakawa yameisha katika hali ya namna hiyo. Basi yule bwana anatuamini sana mpaka sasa biidhnillah. Haya ni matukio yapo na taaluma zipo na uwezekano upo, lakini watu mtu anatazama, je, huyu anafaa kweli kufanyiwa majambo?
Hakika.
Lakini Ikiwa kama mtu ataona wewe unafaa kufanyiwa majambo, unafanyiwa majambo mazuri kabisa biidhnillah. Sasa anasema bwana mkubwa Albuni, utaandika nini kinachoitwa khatam. Na bahati mbaya sasa hii khatam ina ilmu pana. Yani khatam ya kwangu mimi ni tofauti na khatam ya kwako wewe Sheikh Ahmad, na ni tofauti na khatam ya mtu mwingine.
Naam.
Kila mmoja miongoni mwetu ana khatam inayokwenda sambamba na yeye, haiambatani na khatam ya mtu. Ni sawa kama vile ni hizi fingerprint, ndio namna ilivyo. Ukizungumzia khatam unazungumzia fingerprint, haifanani ya kwangu na ya kwako na wala ya mtu mwingine.
Fingerprint. Naam. Tayib. Mwingine. Naam.
Tutaijuaje fingerprint ya kwako wewe uliyedhulumiwa? Ndio maana tunasema panahitaji ilmu pana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Pana. Naam. Wataala. Naam.
Haya, ukishaandika ala azmi kalbin, katika mfupa wa mbwa au shay'in min athari lgharimi, lakini au kadhalika unaweza kuandika na katika kitu ambacho kinatokana na athari ya kilichodhulumiwa.
Mbwa mweusi. Dhulumiwa.
Kwa mfano, mtu amekudhulumu nyumba, basi unaweza ukafanya utaratibu ukapata athari ya sehemu ya pale ilipodhulumiwa, ima mchanga, ima unaweza kupata sehemu ya ubao wa nyumba ile, au chochote kinachotokana na eneo lile la mtu aliyekudhulumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Dhulumu. Tayib.
Kisha baada ya hapo, abakhir, ukishaandika ile khatam fingerprint ya mtu maalumu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kisha utabukhuria, kwa maana utafukiza kwa kutumia manyoya ya mbwa mweusi biidhnillah subhanahu.
Naam. Mbwa mweusi.
Lazima akipione cha mtema kuni ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillah subhanahu wa lazima uheshimike ukifanya majambo kama haya na mambo yakaenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Tayib, tayib. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Ukishabakhiria, wakati unabukhuria, kwa maana unafukiza na yale manyoya ya mbwa mweusi, unafanya nini katika hali ya namna hiyo? Waazim bilqasam alaihi, na utaazimia kwa kuapiza, kwamba ninakuapiza, ninatoa kiapo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya dhalimu aliyemdhulumu mtu fulani kwa fingerprint hii, basi natoa kiapo hiki, asikae kwa furaha, asilale kwa amani, asikae kwa faraja, ila arejeshe haki ya mtu fulani katika mikono ya mwenye haki yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Aliyodhulumu. Naam.
Basi katika hali ya namna hiyo utafanya taazim na qasam mara ngapi?
Mara.
Mara saba. Lakini saba tunahitaja kutokana na aina ya mtu. Yupo mtu ambaye itafanywa zaidi ya mara saba, yupo mtu itafanywa chini ya mara saba, yupo mtu itafanywa mara moja, na yupo mtu itafanywa zaidi ya mara. Kama mtu wetu huyu ndugu yetu wa Qatar, yeye mfanywa mara 1900.
Mara moja. Allahu akbar.
1900 na imefanywa ndani ya masiku saba yanayofuatana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inafika siku ya 11 mambo yamejipa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya hapo, wahruquhu, kisha utachukua ule mfupa sasa wa mbwa, utaunguza mpaka unakwisha kabisa, unakuwa jivu katika hali ya namna hiyo. Sasa wakati ule moshi unatoka, ndio unabeba element ambao zina uwezo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kuwa adhabu na adabu kwa yule ambaye fingerprint yake imewekwa katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tawan wakaraha, akitaka astake, haki ya watu lazima ailipe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Hizi ni taratibu chache kabisa. Cha msingi ni hiyo khatam, fingerprint ya kila mtu. Ni pagumu sana kuanza kuieleza ya kila mtu, kwa sababu panahitaji ilmu, panahitaji uchambuzi, panahitaji maarifa, panataka utulivu wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi niwaambieni tu ndugu zangu, majambo yapo na maarifa yapo na tunaweza kufanya, lakini sio kila mtu anafanyiwa haya.
Naam. Naam. Hakika. Fanya.
Yani kuna mtu anakuja anakushawishi mpaka umfanyie kuwe na ushawishi wa kutosha kidogo.
Hakika.
Mimi nakumbuka babu yetu mzee Diwani alikuwa ni mtu mwenye maarifa makubwa sana katika fani hizi, na ukimkurupukia wala hakufanyii, anakuwa mimi sijui hiyo.
Ndio.
Yaani ukimkurupukia kurupu kurupu, mzee nimekuja nina jambo kadha kadha, naomba unifanyie, anakuambia mimi sijui. Hivyo lugha nyepesi tu, mimi sijui hiyo, tafuta watu wengine, kwa kweli mimi sina ilmu hiyo.
Lakini ili wewe aweze kufanyia yale mambo makubwa makubwa, upitie kwa mtu ambaye wanaheshimiana naye.
Allahu akbar.
Mzee, mimi nimekuja naomba niombee kwa mzee diwani pale, nina jambo kadha, ndio anamchukua sasa, twende. Mzee bana, mimi nimemleta kijana wetu huyu ana kadha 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 kadha, basi tunaomba mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa.
Panafanywa pale majambo, basi kheri inaweza kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo haya ni katika majambo ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala yanawezekana na yanafanyika, lakini mpaka utunukiwe, sio kurupu kurupu. Kwa maana mtu anaweza kuanza akafanya jambo kadha, akafanya jambo lingine, jambo kadha, afu mwishoni anakuambia bana, kwa hapa tulipofikia lazima tufungue hazina sasa.
Allahu akbar.
Insha Allah biidhnillah. Nafikiri nimeeleweka.
Naam, eleweka Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
Ya Allah.
Naam, ndugu mtazamaji, umeona sasa zile ngumu kumeza katika utaratibu huu tunaokwenda kufanya. Sasa ni ngome ngumu kabisa katika wewe yale ambayo unakusudia kuyafanya. Hapa ndipo kwenye utaratibu uliokuwa bora kabisa. Na kama ukaona kwamba katika utaratibu mimi labda siwezi kuufanya mimi mwenyewe, basi yupo Dr. Sheikh Yusuf Diwani, bingwa wa mabingwa katika fani hizi, ataweza kufanyia vizuri kabisa na kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa. Lakini utaratibu ni ule ule, intushighili nasa tagharam thamana biidhnillahi alkarim.
Taqaram thamana.
Najua kwamba kuna watu wengi sana ni magwiji katika utaratibu wa kudhulumu haki za watu, na wapo kabisa, ye kazi yake akiona yule mtu mimi nikamdhulumu, ndo taratibu zake. Sasa wewe usiwe mnyonge, njoo kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwani au fuata utaratibu ambao alioelekeza biidhnillahi alkarim. Na ukiona kwamba nitampata vipi, basi chukua mawasiliano hayo moja kwa moja unaona katika skrini yako hapo, uweze kumtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwani akupe utaratibu namna ya kuweza kufanya kazi hii na mambo yako atakwenda vizuri kabisa biidhnillahi alkarim.
Al-akhi Sheikh Ahmad, naomba nitanabaishe hapa na niwakumbushe watu.
Naam, ndio.
Kawaida ya hii kazi huwa haifanyiki ndani ya nyumba.
Naam.
Asitokee mtu akaenda kufanya ndani ya nyumba yake, kutakuwa na shida kidogo. Hii huwa inafanywa nje, yanatafutwa uwanja wa wazi au katika sehemu ya unatoka kidogo nje ya mji, ndio unakwenda unafanya majambo yako huko, alafu unamaliza unarudi zako nyumbani.
Sawa sawa. Naam.
Habari sio unafanya nyumbani kwako, ni hatari katika hali ya namna moja au nyingine.
Sawa sawa. Naam, inshallah tumeshatanabahishwa hapa na Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Jambo hili ni muhimu sana, usilifanye nyumbani. Ukilifanya nyumbani hatari itakukuta, unaweza kashangaa mwenyewe ukakimbia na nyumba yako. Sasa hapo mimi sijui sana daktari kwa nini amesemea hayo. Insha Allah, ndugu mtazamaji, tuwe makini sana katika utaratibu huu na tuweze kufuatilia jambo hili adhimu kabisa. Hii ni ngumu kumeza. Wewe mfupa wa mbwa mweusi utaupata vipi na kazi yake itafanyika vipi, na mambo katika utaratibu huu na hayo manyoa utayapata vipi ili kuweza kukamilisha utaratibu huu? Hii ni ngumu kumeza, lazima ifanyike ili utaratibu uweze kwenda vizuri kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa na mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah, hakuna litakaloshindikana, ili mradi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwetu atakwenda kutimia kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.